Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ndugu yangu Muislamu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji, tukiendelea kuangalia mambo mbalimbali yanayohusiana na ibada yetu ya saum, na hapa tunaendelea na yale mambo yanaonyesha fadhila kubwa zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukamilisha kipengele cha Lailatul Qadri, mambo yanayotakiwa kufanyika katika Lailatul Qadri. Katika usiku wa Lailatul Qadri ni sunna, ni sheria mtu kusimama usiku huu, ikiwezekana usiku mzima, kusimama kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali. Kusimama sio kwa maana lazima uwe wima, yani uhuishe usiku ule, usilale, utekeleze ibada tofauti tofauti, ikiwemo swala, kusoma Qur'ani, kufanya dhikri na mambo mbalimbali. Kuna mambo ndugu zangu, mambo mengine lazima tuambiane, sababu kuna vitu tunavipa nafasi kubwa kwenye dini, nafasi isiyokuwa yake. Kwa kusema kweli, kuna vitu vingine vikifanyika vinasikitisha yani. Lailatul Qadri ni usiku ambao ni usiku muhimu sana, ni usiku ambao una kheri nyingi sana, ni usiku ambao unatakiwa Muislamu ujipinde katika masala ya ibada. Sasa usiku huu si usiku wa kuuchezea na kuufanyia vitu ambavyo yani ni vitu vina utata utata. Tuna masala sisi ya maulidi ambayo huwa mashehe zetu wanayazungumza kwa mitazamo tofauti. Kuna ambao wanasema wazi kwamba maulidi ni bid'a, yamezuka wakati wa Mtume hayakuwepo, wala maswahaba wala nini, yamekuja yamezuka katika karne ya ngapi sijui, tena walioanzisha ni watu wenye matatizo, yameanzishwa na Mashia, lakini msingi wote ni kwamba hayapo katika dini. Na kuna upande wa pili wa mashehe zetu wanayatetea maulidi kwa kuzungumza vile vitu vinavyofanyika ndani yake. Tunasoma Qur'ani, tunamswalia Mtume, tunapeana mawaidha. Kwa hiyo kuna kuwa na hoja za pande mbili, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Ndugu yangu Muislamu, jambo kama hili ambalo watu wanakhtalifiana, watu wanavutana, alafu wewe uje ulifanye kwamba ndio jambo muhimu kwako la kuitafutia Lailatul Qadr, kusema kweli utakuwa unaipotezea thamani Lailatul Qadr yako. Hebu hili liache mahala pake, pengine hata kama wewe unasema inafaa, basi hebu liachie mahala pake. Hebu fanya katika huu usiku wa Lailatul Qadr vitu ambavyo vya kiibada ambavyo havina mushkeli. Wewe una vitu chungu nzima, una kusoma Qur'ani, una huko kumswalia Mtume bila dufu bila nini, ni jambo ambalo wala halina matatizo, watoto wamekubaliana. Mswalie Mtume, fanya adhkari mbalimbali, swali nini, fanya vile vitu vya kiibada ambavyo kwa 100% ni ibada, vimethibiti kwenye Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada hii ikishapita, haya mambo mengine utajua wewe mwenyewe. Kama msimamo wako kwamba maulidi yanafaa, utasoma maulidi, soma. Lakini maulidi ndio uyasome usiku kucha wa Lailatul Qadri. Yaani kusema kweli naona hii ni kupoteza fursa kubwa sana ambayo ni fursa adhim kila mmoja anatamani kuipata. Sitaki kuingia kwenye mabishano, lakini ni upande wa kutoa nasaha. Toa nasaha kwa wenzangu kwamba hebu tuitafuteni Lailatul Qadri, tuihuishe Lailatul Qadri kwa vitu ambavyo kwa 100% ni ibada iliyothibiti. Itikafu. Katika mambo ambayo yanatakiwa kufanyika katika usiku wa Lailatul Qadri ni kukaa itikafu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaida yake alikuwa ikifika zile siku 10 za mwisho wa Ramadhani alikuwa anazikaa itikafu zote na alikuwa anajitahidi sana katika ibada. Kwa hiyo itikafu ikifanyika katika siku 10 hizi, tuna matarajio kwamba ndani ya siku moja katika hizi 10 itakuwa ni Lailatul Qadri. Utaipata Lailatul Qadri ikiwa uko ndani ya ibada ya itikafu. Dua, katika vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika katika Lailatul Qadri ni kuomba dua. Muislamu una mambo mengi sana ambayo unahitaji kwa Mola wako, ya duniani hapa na ya akhera tunakoelekea. Hapa duniani wewe pengine ni mfanya kazi, mwajiriwa, unatamani ujiajiri mwenyewe, Mwenyezi Mungu akuongeze kipato chako ili uanzishe shughuli zako. Huyu ndio wakati wa kuomba dua. Pengine huko ajira yako unatakiwa kupandishwa cheo, lakini kuna watu wamekukanyagia. Huu ndio wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanakufanyia fitna kazini kwako ili ufukuzwe bila sababu. Hii Ramadhani hii kwenye Lailatul Qadr ndio kipindi hiki kuomba dua za shughuli za shida zako zote ulizonazo. Ni jambo ambalo watu wanalipenda sana na si jambo zuri sana, japokuwa kisheria linafaa, lakini si jambo ambalo lina faida kubwa sana. Mtu kumwambia mwenzako yani niombee dua kwa staili hii tunaifanya sisi, kwamba unamuita shekhe, anakuja nyumbani kwako na vitabu vyake, anafungua, anaanza kusoma pale. Hii faida yake ni ndogo sana. Wewe una shida zako, zile shida we ndani ya moyo wako ndio unaziona ile dhiki, moyo wako jinsi unapata dhiki kwa ile shida uliyokuwa nayo. Wewe ukimuomba Mwenyezi Mungu katika hali hiyo, hiyo ndio hali inayotakiwa kwenye dua. Mwenzako akikusomea hiyo shida hiyo haihisi, labda awe ni mtu wako wa karibu sana ambaye wewe ukipata shida naye anapata shida. Jambo ambalo Waislamu tunatakiwa tuwe hivi, lakini hatuko hivyo. Dua ya mtu kuombewa na mwenzake vizuri iombwe mbali na yeye. Mwambie mwenzako, shekhe bwana, niombee dua na 1 2 3. Yule bwana kwa nyumbani kwake huko alikokaa, akilikumbuka hilo akakaa akakuombea dua, basi moja katika dua zilizotajwa na Mtume swalla sallam kwamba ni dua ambazo zina uhakika wa kujibiwa ni hiyo ya ndugu, mtu kumwombea ndugu yake Muislamu akiwa mbali naye. Sio hii biashara inayofanyika sasa hivi. Hii biashara mtu anakuja na vitabu vyake anavisoma, we anamwaga jasho hapo, akimaliza anaomba malipo yake. Hii faida yake ndogo sana. Kama tukisema ipo faida, faida yake ndogo sana. Lakini mtu wa kwako wa karibu anayesikia uchungu kwa matatizo uliyokuwa nayo, wewe mwenyewe binafsi lia na Mola wako, na huyo mwingine ambaye ndugu yako Muislamu mwambie tu akuombee huko huko aliko. Dua yake itakuwa na thamani kubwa sana kuliko yeye kuja akaja akakusomea vitabu 10 hapa kwa wakati mmoja. Al-amalu salih, amali njema nyingine zote. Dua ni amali njema, itikafu ni amali njema, lakini amali njema ziko nyingi. Kwa hiyo mwisho zinajumlishwa na amali njema nyingine yoyote ile unayoweza kuifanya ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, inatakiwa ujitahidi nayo. Yushra amalu as-salihat wa fi'lu at-ta'at fi hadhihi al-laila. Ni sunna, ni sheria kufanya amali nyingine na kufanya taa nyingine katika usiku huu. Lailatul Qadri wakati wake ni upi? Lailatul Qadri inapatikana wakati gani? Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, katika maswali ambayo Waislamu wanakuwa wanauliza sana ni kuhusu Lailatul Qadri ni lini? Lailatul Qadri inapatikana lini? Masheikh zetu wanajibu swali hili kwa kuangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena katika zile witri ya 21, 23, 25, 27, 29. Katika hizi ndio kuna matarajio makubwa sana ya asilimia zaidi ya 90 na kupatikana Lailatul Qadri katika hizi, bali wengine wamefikia kusema inapatikana kwenye hizo katika hizo autari. Moja katika hizo witri lazima, yani lazima ipatikane hapo kwa asilimia 100 iko katika witri. Na hili jambo hili wanaochuoni hawajakhtalifiana, yani jamhuri ya wanaochuoni wanasema hivyo, wale tofauti na hilo ni wachache sana. Je, Lailatul Qadri inahama? Lailatul Qadri siku zote ni ile ile moja? Lailatul Qadri inahama au Lailatul Qadri ni ile ile moja? Wanachuoni wanatuambia kwamba kwa jinsi walivyofuatilia mafundisho ya Mtume ni kwamba Lailatul Qadri inahama. Lailatul Qadri inahama, asema la taktasu Lailatul Qadri bilailatin muayyana. Lailatul Qadri haiko maalumu kwenye usiku mmoja, fi jamii alawami, katika miaka yote, bal tantakilu fi layali al-ashr al-awakhir, isipokuwa Lailatul Qadri inahamahama kwenye zile witri za kumi la mwisho min Ramadhan. Wa huwa madhhabu ash-Shafi'i wal Hanabila wa qawlun 'inda al-Malikiyya. Msimamo huu ndio madhhabu ya Imam Shafi'i na ndio madhhabu ya Hanbali na kauli moja katika madhhabu ya Imam Malik pia wanasema hivyo hivyo. Wa huwa qawlu akthari ahli al-ilmi, na mtazamo huu ndio msimamo wa wanawachuoni wengi wa Kiislamu. Baqa'u Lailatul Qadri. Je, Lailatul Qadri itabaki kila mwaka ipo, au itakuja kufikia kipindi fulani kwamba tena hakuna tena Lailatul Qadri? Lailatul Qadri ipo miaka yote, na huu ndio msimamo wa wanawachuoni wengi kwamba Lailatul Qadri mawjudatun lam turfa wa baqiyatun ila yaumil qiyama. Lailatul Qadri ipo, haijaondolewa na itabaki mpaka siku ya Kiyama. Alamatu Lailatul Qadri, alama za Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ina alama zake, lakini wanawachuoni wanasema alama moja tu. Wanasema inna shamsa tatlu fi sabihatiha laysa laha shu'aa, jua asubuhi ya Lailatul Qadri linachomoza halina ile miale mikali, linakuwa dhaifu jua. Basi ujue usiku wa jana, yani usiku wake ilikuwa Lailatul Qadri. Sasa alama inakuja baada ishapita, sio kwamba alama inakuja kabla, kwa sababu ingekuja kabla tungeona siku hiyo watu wote wangejitahidi usiku huo. Sasa unatakiwa ujitahidi ndugu yangu Muislamu kabla. Sasa alafu ukija ukiliona jua limefifia na jana umesimama vizuri, hapo unapata bishara, sema insha Allah inawezekana mimi nimeipata Lailatul Qadri. Sio kujigamba tena kwamba mimi nimeipata Lailatul Qadri ukawa na uhakika unatunisha kifua. Unapata tu ile bishara, moyo wako unafurahi, na Muislamu siku zote akipata habari njema hufurahi. Naam, sasa baada ya kumaliza masala haya ya fadhila za mwezi mtukufu Ramadhani na fadhila za saumu, tunakuja sasa katika mambo kidogo mazito. Je, hukumu ya kufunga saumu ya mwezi mtukufu Ramadhani na hukumu ya anayeacha kufunga saumu ya Ramadhani bila sababu yoyote. Kisheria ni kwamba kufunga Ramadhani kama tunavyoona ni kwamba ni jambo la lazima kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani na vile vile kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini mmefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Jambo likishakuwa ni faradhi, maana yake ni jambo la lazima, lazima Muislamu atekeleze hilo jambo, vinginevyo labda awe na sababu za kisheria zinazomruhusu kutotekeleza hilo jambo, lakini vinginevyo lazima ulitekeleze.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake maarufu sana aliyotaja misingi ya Uislamu, ambayo Uislamu umejengwa katika misingi mitano, mojawapo alitaja wasomu Ramadhan, ambayo ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu, kufunga Ramadhani. Ama swala hiyo ni swala la wajibu wa kufunga, na nafikiri hakuna Muislamu hata mmoja aliyekwenda kinyume na mtazamo huu kwamba saumu ya Ramadhani ni lazima kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si swala la hiari kwamba Muislamu anaweza afunge ama asifunge, au mwaka huu afunge mwakani asifunge. Na kuna watu wanafanya mchezo, yani unaingia mwezi wa Ramadhani wala hastuki, anaendelea kula kama kawaida. Na la kusikitisha, wakati mwingine wengine ni watu ambao wanatekeleza ibada nyingine, mtu anaswali lakini tu kufunga hataki, na anakuja msikitini huku ashapiga ugali. Kusema kweli, hili ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa kuwa nalo makini. Lakini pia hili jambo la ulazima linaungana na jambo hukumu ya mtu anayeacha kufunga Ramadhani. Yoyote atakayeacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa anapingana na wajibu wake, basi mtu huyo atakuwa ni kafiri, ametoka kwenye Uislamu. Mtu akiwa ataiacha kufunga Ramadhani, kuacha kwake anaacha huku akisema kwamba kufunga Ramadhani sio lazima. Mnapenda kulazimishana watu mambo yenyewe, unasahau kuna watu wengine wajeuri. Kutoka watu wanaofunga Ramadhani njaa tu, hawana hela. Wewe mtu una hela alafu unakaa na njaa, wewe usienda wazimu. Alafu nani kawaambia kwamba kufunga Ramadhani ni lazima? Huyu mtu atakuwa kafiri mwenye mitazamo hii. Moja kwa moja atakuwa ameritadi kwa sababu ya kitendo hiki. Na hili jambo la hukumu hiyo wamekubaliana wanawachuoni wote, isipokuwa wanasema mtu kama atakuwa amesilimu hivi karibuni, alikuwa bado hajajua umuhimu na ulazima wa somo ya Ramadhani, akasikika anasema maneno kama hayo kwamba kufunga Ramadhani sio lazima. Kwa mfano, anaweza kaulizwa kwamba bana, vipi wewe, mbona hujafunga? Asema kwani kufunga ni lazima? Kaslimu jana au juzi, hajui. Huyu atasamehewa maneno yake hayo, lakini ataelezwa umuhimu wa Ramadhani na ulazima wake. Akiendelea kukataa, hapo sasa atakuwa kama yule mwingine. Au kama mtu ni Muislamu lakini amezaliwa sehemu ya mbali maporini huko ambako hakuna wataalamu wa dini, hakuna mashekhe, hakuna walimu, hakuna maustadhi, hakuna nini. Kazaliwa kakuwa na mang'ombe tu huko, anachezea mang'ombe. Hii kazaliwa ni Muislamu, kwa hiyo hajui chochote katika Uislamu. Anaingia mjini, anakuta watu wanaswali, anaona kuswali ni nini sasa. Anakuta watu wamefunga, anaona kufunga vitu vya maajabu. Hajui ulazima wa saumu na yani pengine anasema sasa, kwani kufunga ni lazima? Kwani yani kwa sababu yeye hajui. Huyu pia atasamehewa ikiwa mazingira yake kweli yanaweza kumfanya mtu asijue. Lakini mtu umesilimu katikati ya mji, umesilimu Mombasa, umesilimu Tanga, umesilimu Dar es Salaam, umesilimu Zanzibar, umesilimu miji yote ya Waislamu sasa hivi, Arusha, Moshi, wapi, hata Nairobi. Huwezi kusema kwamba bwana mimi nimesilimu Nairobi Waislamu wachache. Hakuna hiyo. Mashekhe wamejaa kila sehemu, maustadhi wamejaa, misikiti imejaa. Lazima ujue masala haya. Haiwezekani useme kwamba wewe mtu umezaliwa Nairobi, umekulia Nairobi, umeishi Nairobi, alafu useme hujui kwamba somo ni lazima. Hii itakuwa ni ujeuri na wewe utaingia kwenye hukumu ile. Mtu ambaye ameacha kufunga Ramadhani bila kupinga, uvivu tu, shaitani kamuingia, akaamua asifunge. Mwenyewe anajificha ficha huko anakula, na akitoka nje amekasirika kwamba naye kafunga. Akiulizwa, bwana umefunga? Nimefunga. Lakini anaacha kufunga tu kwa sababu ya uvivu, lakini anajua kabisa kufunga ni lazima, na pia anaona haya yeye kuonekana kwamba hajafunga.
Huyu haingii kwenye hukumu ile ya kuwa kafiri, lakini atakuwa amefanya moja katika madhambi makubwa sana ambayo anatakiwa kufanya toba, kurejea kwa Mola wake, kuomba msamaha wa kikweli kweli, kisha anatakiwa kulipa saumu yake. Wako watu walipitiwa na shaitani katika baadhi ya miaka, watu hawakufunga Ramadhani na wengine wakafanya mambo ya hovyo. Hawa wafanye toba, wafanye toba na saumu ile saumu wazilipe, walipe saumu, na hao hiyo ndio itakuwa kafara yao. Lakini bado hawajakuwa makafiri kwa sababu walikuwa hawapingi wajibu wa saumu. Na hukumu hii wanachuoni wote wa madhehebu ya Kiislamu wamekubaliana, anatakiwa ailipe siku hiyo. Naam, baada ya kuona masala haya ya mtu ambaye atakuwa ameacha kufunga kwa makusudi kwa hali zote mbili na hukumu zake, kuna masala yanakuja ambayo nayo ni muhimu sana hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nayo ni swala la kuthibitika kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani inaingiaje? Ramadhani inavyoingia, inaingia kwa kuonekana mwezi, na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoagiza: sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi, fungueni kwa kuonekana mwezi. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama tunavyofahamu, masala haya kila inapokuja Ramadhani lazima yazuke, tena yazuke katika hali ya watu kubishana. Masala ya kuthibitika Ramadhani kuingia. Na je, mwezi ukionekana mwezi mmoja kwa dunia nzima, au kila watu wa maeneo wana utazamaji wao wa mwezi na kuuona kwao? Kwa maana tunaweza tukatofautiana Waislamu. Leo Waislamu wa China wakawa wamefunga, Waislamu wa Tanzania hawajafunga, Waislamu wa Omani wamefunga, Waislamu wa Saudia hawajafunga, Waislamu wa Tanzania wamefunga, Waislamu wa Kenya hawajafunga. Au ni lazima Waislamu wa Kenya wakifunga, Waislamu wa dunia nzima wafunge? Hapa ndio masala yanapozuka sana, na masala hayo yana uhusiano na masala haya ya kuingia au kuthibitika kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, kabla hatujaingia katika kujadili hivyo vitu ambavyo vinajadiliwa ndani ya kipindi hiki, kwanza ifahamike kwamba kuutafuta mwezi, kuutafuta kwa kuona kwamba umetoka ama haukutoka katika swala hasa la Ramadhani, hii ni faradhi kifaya kwa Waislamu wote. Faradhi kifaya maana yake ni kwamba ni jambo la lazima kwa umma. Linapotekelezwa na baadhi ya umma, basi wengine hawana madhambi. Kwa mfano, wamejitokeza watu wawili wakaenda kuutafuta mwezi, waliobaki wote hawana shida tena, madhambi yameondoka. Lakini tumekaa tu sote, hakuna hata mtu mmoja aliyetoka kwenda kujaribu kutafuta mwezi, tutapata madhambi sote. Hii ndio maana ya faradhi kifaya. Nafikiri Sheikh Ali Zuberi ananisikia katika swala hili la faradhi kifaya. Sasa kama kuingia Ramadhani kunathibitika kwa kuonekana mwezi, je, kuonekana mwezi nako kunathibitikaje? Thubutu ru'yati al-hilal, kuthibiti kuonekana mwezi. Anasema yajibu siyamu Ramadhan idha ra'a an-nasu al-hilala, Ramadhani itakuwa lazima Pale watu itakapothibitika kwamba watu wameuona mwezi. Ukithibitika kwamba watu wameuona mwezi, watu hapo ni lazima kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini je, idadi ya watu wanaotakiwa kuona mwezi inatakiwa ifike ngapi? Wanawachuoni wa Kiislamu wamekubaliana kwamba inatosha kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani shahidi mmoja tu, yani huo umeonekana na mtu mmoja tu. Mtu mmoja akiuona mwezi, basi itakuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umethibitika, akiwa ni mwadilifu na ikawa kadhi akamkubali kutokana na maelezo yake atakavyoyatoa, na kadhi akikubali, basi mtu mmoja tu anatosha. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa umeingia, na insha Allah kipengele hiki itabidi tuje tukikamilishe katika kipindi kijacho, ili tuangalie masala mengine yanayohusiana na kipengele hiki. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.